Na hayo yakijiri, familia mbili katika eneo la Gituamba kaunti ya Kiambu zinalilia haki za kuwaopoa jamaa zao kutoka mto Thika wanamodaiwa kurushwa baada ya kutandikwa na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi.
Na walioshuhudia wanasema kwamba Nicholas Maithia na Asman Kamau na rafiki zao walikuwa wameenda eneo kwa uvuaji kabla ya kukamatwa wakidaiwa kuhusika na utengezaji wa pombe haramu.
Ni hapa ambapo wanapodaiwa kufungwa pingu kabla ya kuchapwa na kuanguka mtoni baada ya mvutano kati ya maafisa na vijana hao.
Na juhudi za kuiopoa miili hiyo miwili imekumbwa na changamoto tangu hapo jana, na sasa familia inaiomba serikali ya kaunti ya Kiambu kuwasaidia kuipata miili ya wapendwa wao.
Naam, naibu kamanda wa polisi wa Gatanga Simon Mulu, hata hivyo, ni kwamba wawili hao walikufa maji walipokuwa wakitoroka.
Wakatoroka. Sisi ndivyo tuliona tukajificha hapa, wakaanza kuchapo. Ndivyo sasa senye walirushwa kwa mto, ndivyo tulivyo huyu alianza kulia, akamwambia kujeni mtusaidie tutoe huyu. Lakini senye walirushwa walianguka na polisi mmoja. Senye walianguka ndivyo huyu akaanza kulia akiwaambia kujeni mtusaidie kuwatoa, alafu mrudi mtushike.
Kufika hapa sasa tumeonyeshwa mahali walirushwa, na sisi tunataka haki ya watoto wetu. Haki ndio tunadai, tunadai haki ya watoto wetu, kwa sababu watoto walikuwa wamekuja kutega. Hakuna siku moja nishaisikia bradhangu, na nilikuwa huko nyumbani ameenda kupika pombe. Hata kama ni pombe alikuwa anapika, angepelekwa polisi. Ni kosa gani alifanya ndio auawe, atupwe kwa mto?